Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Liz akaenda kwa pia kotini. Venye alienda kotini akaenda akatoka na bond.
Mm.
Venye alitoka na bond akaambiwa atakesia kesi yake wapi?
Mm. Mhm.
Nyumbani.
Mm.
Sasa kukesia kesi yake nyumbani, ikawa sasa amenyang'anywa kila kitu, hakuna venye angeweza kutravel kulingana na venye ilikuwa.
Mm. Mm.
Si tukasema ni sawa.
Mm.
So tukaanza kufanya kazi ya kushughulikia nini wale majangili wengine.
Mm. Yeah.
Tukaarrest kadhaa, tukaarrest.
Mm.
Tukiwa tunafanya hivyo tulikuwa tuna arrest na bado tunapata watoto, kwa sababu kazi ilikuwa ni kwamba ni watoto walikuwa wamechukuliwa.
Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tunaenda tuna arrest mtu, tunapata anatupatia watoto, kwa sababu hiyo kazi ya huyo mama, yeye kazi yake anadili na mambo ya kukidnap watoto na kwenda kuwatoa, inaitwa bone marrow.
Mhm. Mm. Mhm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
You and then sijakuzoea kwanza, unaelewa?
Mm. Mm.
So nimekwambia yule madamu,
Mm.
kitu ambayo ilikuwa inafanya according to the report, kitu ambayo ilikuwa inafanya asiarestiwe, alikuwa na roots pale kwa ofisi. The previous senior of mine who you have now replaced, ndiye alikuwa anamfeed na hizo information na alikuwa anahusika.
Mm.
And there's a guy by the name George, who is an officer, a colleague, level ya Mr. Dennis.
Yes, sir.
Yes.
Ndio alikuwa saa yote kwa station anapatikana na simu, alikuwa anapewa labda simu na huyo the previous boss.
Mm.
Na now that ameenda na umekuja, tunaamini through your support ama your assistant tutashika Madam Liz.
Mm.
Sir.
Na hiyo kazi ulianza na nani? Ulikuwa na ofisa gani?
Kazi ya afande, I'm sorry labda sikukueleza vizuri, mwenye alikuwa ameanzia ni DCI Godfrey, na kukaingia Frank, kukaingia George, then baadaye Dennis akajoin.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Later on I joined vile George alikuwa msaliti.
Na kuna kazi hapo venye alikuwa msaliti. Kuna mtu yote hapo mlienda mkashika, kwa na evidence ama?
Tumeshika watu several, na naamini kwamba kitu ambayo imefanya the previous boss akaenda ni hiyo maneno, sababu hata sijui kama umejua ama umeona the arrest warrant yake iko ready, so I believe hata kwenye ameenda transfer anaweza shikwa.
Mhm. Mm. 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 Nimeona alafu nikaambiwa. Mm. Na hapo mlikuwa mnafanya kazi ama mlikuwa mnakula hongo?
Hakuna afande, afande, no.
Mm.
We have been doing our job perfectly.
Mm.
You can even ask Mr. Godfrey.
Mm.
Yes sir.
Mi napenda mtu anafanya kazi. Sitaki mtu anapenda hongo. Mi nikikutuma kazi yangu, nikikwambia niletee ule mtu, immediately anafaa kuwa umeniletea.
Afande, tunajaribu.
Mm.
Afande, I will try my best, and through the assistance of Mr.
Mm.
Godfrey and Dennis, we'll make sure Madam Liz is in custody.
Mm.
Soon we'll arrest Madam Liz.
Na mnataka mlimpata ama bado ndio mnamtafuta?
Bado tunamtafuta. Now that chain naona imepunguka, the moment the boss has just been given the transfer, na already George is amongst the suspect wenye wako kwa custody.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na mimi the chain inaenda ikatika katika, alafu tumearrest several.
Mm.
Kulikuwa na madam fulani prophetess, kulikuwa na watu kadhaa kadhaa.
Mm. Sababu nilisikia nyinyi hamfanyi kazi, nyinyi mnapenda hongo.
Afande, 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 no.
Mnapenda hongo. Kwanza wewe nimesikia story yako. Ukitumwa, instead ya kuleta ile kitu umetumwa, ushike mtu ulete mtu cell, unaendea hongo. Kazi yangu ifanywangi hivyo.
Afande, no. Afande, no.
Kazi yangu ifanywangi hivyo.
No sir.
Sasa nimepata malalamishi hapa saa hii tu saa hii. Kuna madam amekuwa hapo. Aliiba watoto. Anatafuta watoto, anarest watoto. Wewe unashughulikia uniform ama unashughulikia ushike mtu? Mnang'ang'ania uniform ama mnang'ang'ania watoto?
Sir, can I explain, sir?
Explain.
You know what happened?
Mm.
By the moment Mr. Godfrey alianza hii kazi with the DCI in this, the mwenye alianzisha hii maneno, wakati nilihusika, niliingia katika hiyo mission, kulikuwa na watu kadhaa walikuwa wameshika ambao walikuwa issued na police attires ambao walikuwa lazima pia tuwatafute.
Mm. Mm. Mm.
By the time niliingia, nilipata already wale watu wako in custody.
Na DCI officer alikuwa na wangapi? Alikuwa na akiwatafuta walikuwa wangapi huyu?
I think walikuwa wangapi, Mr. Godfrey?
Wale nilichukua.
Wale watu nilikuja nikasaidia tukachukua.
Okay, kuna hivi iko hivi sa.
Yes sir.
Hii mission imekuwa mrefu sana na pia imenipea changamoto. Na niseme tu kwa ukweli mimi ni mwanadamu pia na kuna mambo nimepitia, hata nafikiria sikuangi hivi mpaka nimepungua kidogo. Iko hivi, kulikuwa na story ilikuja pale, walikuja wakaripoti kuna madam anaitwa Madam Liz. Najua umejua hiyo story lakini kuelezea kidogo.
Nimeambiwa nishajua.
So huyu madam wakati tuligundua mambo anafanya, tulienda tukafanya uchunguzi wetu kama officers, tukamuarrest vizuri, tukakuja tukamleta station. So venye alikuja station, tukaandikisha statement pale, kila kitu na mambo yote yenye alikuwa anafanya ikawekwa pale kwa OB, ikawa aende kotini. So wakati alienda kotini, na akienda kotini bado kulikuwa na wale watu wanafanya nao kazi. Juu wakati tuli arrested before tushike huyo Liz, tulishika watu wa karibu na yeye.
Aha.
Wakawa wametuambia hiyo group ni ya watu wengi. Sasa hawa tumeshika Liz, Liz akaenda kwa pia kotini. Venye alienda kotini akaenda akatoka na bond. Venye alitoka na bond akaambiwa hata kesi yake wapi? Nyumbani. Sasa kukesia kesi yake nyumbani, ikawa sasa amenyang'anywa kila kitu, hakuna venye angeweza kutravel kulingana na venye ilikuwa. Si tukasema ni sawa. So tukaanza kufanya kazi ya kushughulikia nini wale majangili wengine.
Yeah.
Tukaarrest kadhaa, tukaarrest. Tukiwa tunafanya hivyo tulikuwa tuna arrest na bado tunapata watoto, kwa sababu kazi ilikuwa ni kwamba ni watoto walikuwa wamechukuliwa. Sasa tulikuwa tunaenda tuna arrest mtu, tunapata anatupatia watoto, kwa sababu hiyo kazi ya huyo mama, yeye kazi yake anadili na mambo ya kukidnap watoto na kwenda kuwatoa, inaitwa bone marrow. Unaelewa?
Mara. Yeah.
So tukapata wale watu wote tunawakamata, ukikamata huyu anatambua mwenzake, na ukikamata huyu mwenzake unapata yeye anakwambia hata alikuwa ashachukua watoto kama watatu, wawili, wangapi, na anatuelezea mahali penye wamefanya nini. Tumekuwa na shida sana mpaka hata kuna huyu officer anaitwa Frank. Frank alipata injury tukiwa kwa hiyo mambo ya shootout, kwa sababu tulifika mahali tukaamshiwa tu na watu wakatokea tu. So kwa hiyo harakati ikakuwa ni risasi risasi. So tukaokoa watoto kadhaa na tukashika watu wengi, na kuna wengine kidogo, sorry to say that, lakini ilifanyika, unaelewa kazi yetu, so hatukuweza kumanage ikakuwa
Naelewa. Na wakati ulitumwa na ule OCS mwenye alienda amepigwa transfer, alikutuma mkiwa na nani?
Wakati huo nilikuwa na huyu anaitwa ofisi nani Frank before apate injury. Wakati tulikuwa na wengine, tulikuwa na wakinanga nini, unajua wale wengine wapendi kuonekana kwa mambo na kamera, walikuwa kando, walikuwa wametu take cover tu na hiyo side nyingine.
Nimeona.
Tulikuwa na wakina Korile, tulikuwa kosi ya watu karibu 10 na so tukashika huyo mama. Kwa mama sasa si ameenda kotini, akasema ameachiliwa na bond. Huyo mama hakuridhika, bado akaanza kutuletea vitisho vitisho.
Na bond.
Sasa tulikuwa tunakamata mtu unapata amerecruit watu, bado tunashika, tukapata tena tukashika mwingine mwenye alikuwa amerecruitiwa tu wakati huo huo, tukapata bado anafanya hiyo kazi. So kitu imeendelea hapa, imefika mahali mimi ikanishangaza kidogo, kwa sababu tunashika mtu unapeleka ndani, kukakuja hivyo, tunashika watu tunapeleka ndani, tunapata watoto, tunashika watu tunapeleka ndani, tunapata watoto. Ilifika mahali mpaka sasa ikakuwa sasa imeingilia ni mambo ya uchawi.
Pita, pita. Pita. Pita.
Huyo madamu amefika mahali akakuwa sasa yeye sasa ame nini? We, unasema nini wewe? Sorry. Unazungumza nini? Habari yako? Wewe unaitwa nani? Unaitwa Wafula?
Naona ile mtu ni kama mwenda wazimu afande.
Unatafuta nini huko?
Alafu
Nimesikia sauti zinaniambia ati hamjapata mahali nilikuwa nimejificha, kuja nionyeshe.
Naomba kidogo tu. Naomba kidogo ule ana interrupt afande.
Hatujapata mali?
Nilikuwa ati nimejificha
Wewe ulikuwa umejificha? Wewe unahusika na shughuli gani? Wewe unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Ulikuwa unaenda wapi huko?
huku, kwa nimekuja kunywa maji.
Sasa unaenda kunywa maji, si uende kunywa maji? Pita enda. Ama nataka nikuweke pingu sahihi. Si uende, unakuwa unaenda kunywa maji? Enda. Sawa. Enda tu pole pole. Enda ukunywe maji.
Tembea tembea nani?
amweke pingu sahihi.
Sasa tuka rest na venye tumekuwa tukiendelea na uchunguzi wetu, tunakamata mtu tunaleta cell, tunakamata mtu cell, watoto watoto. So tukapata watoto wengi sana, kwa sababu ilikuwa inasemekana container ilikuwa na watoto 50, although hatukuweza kuokoa wote 50.
Watu wengine walikuwa tunapata mifupa, hatujui kama ni watoto wa nani, lakini wengi wao wazazi wamekuja wachukua.
Hello. Yes.
Hata I think nadhani venye umeonyesha, si umeona pale station tuko na watoto kadhaa.
I'll be calling you in a few, please.
So tumeenda hivyo mpaka tukaenda Ukambani, tukapata hii mission imeenda mpaka Ukambani.
Huh? I've already confirmed from the madam and she has just told me akitoka hivi ananipigia.
Kuna wakati tulienda mission huko tena Ukambani. Huko Ukambani ndio sasa huyo anaitwa Frank ndiye alipata injury pale.
Oh, nitakupigia ndio uingie na gari umbebe.
So wakati alipata injury pale, tukampeleka kwa hospitali kama kawaida yetu. Sasa kutoka hapo ndio nikapewa tena nani, huyu afande anaitwa George. George ndio huyo akakuja akaingia mission, tukaanza na yeye tena. Tumeendelea na George kidogo, lakini nikaanza kuona kama kulingana venye mimi niko, nikaanza kuona huyu ni kama kuna shida. Kulikuwa na mahali tulikuwa na mission bado Ukambani tu bado, tukiwa kwa hiyo shootout zimetokea, huyu ni police officer, lakini kitu alinishangaza, police officer anakuja, shootout zinaendelea, lakini yeye anafanya nini? Anajaribu ku nini? Anajaribu kulala chini. Tukipiga hizo shootout, yeye ako armed, lakini hata hakuwa anatoa bunduki.
Na ako katikati ya magaidi.
Ako na ule tulikuwa na huyo jamaa anaitwa Kachura, ni criminal mwenye tulikuwa tumekuja na yeye.
Mlikuwa na huyo sasa.
Sasa kuko na shootout, wakati naambia watu walale chini, huyo afande George analala chini pia na ako na huyo criminal amelala chini na ako na bunduki atoi, ako tu na pingu ya kila kitu ako nayo.
Na kuna huyo gaidi hapo. Na kuna bunduki na hakuwa na react na bunduki na kuna pingu pia.
Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikapigia kina Korilo nikamwambia take cover na hiyo side, wakatake cover vizuri, lakini ikakuwa success.
Na wakati ulipigia Korili simu, kuna venye uliambiwa wa take cover hiyo side nyingine.
Kila mahali walikuwa wametake cover.
Na kuna mahali kuna mwenye alikimbia tena akakusaidia hapo.
Kuna wale wenye walikuwa tu pale, nikafika mahali nikaongea kwa ile signal yetu, nikamwambia kuna officer mimi sijamwamini vizuri, nikamwambia vizuri hawa kuna mahali tuelewani, wakanikubalia.
Na signal mlikuwa mnaelewana mzuri kwa signal.
So tukawa tunafanya kazi, nikaacha tu juu ako na huyo mabusi ameshika yeye. So mimi nikatulia tu. So ndio nilimaliza hiyo mission hiyo, nikajiuliza huyu jamaa kwa namna gani? Sababu sasa tumeenda mission na imagine badala afanye kazi yeye analala chini. Sasa
Na wakati sasa mlikuwa mmeenda mission na huyu Afande Mailu, na mlipatanaje na yeye?
Maili hawakukuwa amekuja kwa hiyo mission, hawakukuwa hata wakati huo Dennis alikuwa hajakuja.
Huko amefika.
Wakati huo tulikuwa tuko na huyo Frank na wakina Beni na hao wengine. Sasa hawa wamekuja kujoin tu after mambo imesonga songa. Sasa tukaendelea hivi, ikafika mahali sasa huyu jamaa akakuja akakaa chini. Mimi ninang'ang'ana, amekaa chini. Hii sasa nikashindwa, huyu bunduki ni ya nini? Kwanza kukafika mahali jamaa akatokea, shuta tukapita pap.
Na alikuwa na bunduki ngapi?
Huyo nani? Huyo George.
Huyo George.
George alikuwa na moja tu.
Na risasi ilikuwa ngapi ndani?
Risasi zilikuwa kama around 20. Na imagine nilitoka hapo ndani hakuna hata risasi moja alitumia.
Na mbona kutumia risasi hata moja? Na mko mission?
Hakutumia, hakutumia. Alikuwa anakaa tu chini. Sasa mimi nikajiuliza swali, mwanzo nikasema juu labda kona huyu ametake cover na huyu juu huyu tena akipigwa na ndio mwenye tunataka atusaidie kwa uchunguzi.
Aha.
Kulitokea paka jamaa akatokea side yake. Mimi imagine nilikuwa ile side na nilikuwa nimefikia ile nyumba. Ile nyumba yenye mtoto alikuwa. Sasa nilikuwa nang'ang'ana najaribu kushoot out zinaendelea na mimi nataka kwenda kuokoa.
Aha. Na Afande Mailu alikujua ni lini?
Huyu amenijoin juzi tu.
Juzi.
Juzi after hiyo mambo imeisha. Sasa mimi nikiwa pale nakaribia kufika kwa hiyo nyumba, jamaa alitokea tu pale, niliona tu jamaa ameinuka tu hivi na pesa.
Juzi, sir.
Ndio tap. Ndio mimi nikainama chini. Nani ako pale na ako pale, ndiye ako pale.
Na wakati Afande Mailu alikujoin, kuna mtu mwenye Afande Mailu ameshika hapo.
Mimi Ameshika kadhaa.
Ameshika watu wangapi?
Ameshika wasofani watu sita.
Sababu mimi nimepata malalamishi hapo.
Excuse, sir. Can I just see this one?
So ameshika watu kadhaa na tumeendelea na wao, nikaona hawana ubaya.
Yes, hello, Dad. Yes, sir. Can I call you in a minute?
Kuna siku tu tulitaka kuletana juu kidogo, juu alikuwa anatoka toka na masimu
In like 10 minutes, Dad.
Na huyo afande alikujoin lini huyo?
anaongea peke yake. Huyu amenijoin like 3 weeks.
3 weeks. Na kuna kitu amefanya kwa hiyo 3 weeks.
Vizuri sana.
Ameshika wangapi?
Amecooperate sana, amenisaidia tangu tukue na yeye kwa mission. Tumeshika watu kama ni nane ama ni ngapi?
Nane, eight of them.
Karibu karibu nane.
Nane. Nane ulikuwa na pistol ama ile?
I was armed, sir.
Na ulikuwa na pingu.
Yes, sir.
Kila kitu iko sawa. Na wenye ulishika mlipeleka station gani kabla ni kam
The police station hiyo yetu, sir.
yenu?
Yes.
Na ule OCS mwenye mlikuwa na yeye, mission yake ilikuwa gani? Alikuwa anakula ongo ama anatuma mnamfanyia kazi na nyinyi mnatuma alafu mnaenda mnakula ongo?
Sisi, sir, sisi we are honest and huyo OCS, I think he's the one who was so corrupt. 'Cause wakati tulishika, wakati Madam Liz, yani alikuwa accomplice ya Madam Liz in short. Yani everything tukifanya kila kitu wetu tukitake kwa ofisi is in charge there, then tunaona mambo yetu ni kama bado na yes.
Sasa mimi nimeletwa huko kwenu tukapata mpaka kuna huyo mkubwa wetu huyo Douglas huyo amesema hapa hamfanyi kazi, mnatuma mwende mshike mtu, mnaenda ongo, mnarudi mnasema huyo mtu amekimbia.
Yes. Okay. Yes. Yes.
Hivyo ndio kazi mimi sifanyangi.
Okay, sir.
Mimi kazi yangu nataka nikikutuma enda uniletee ule mtu, usikuje na ongo.
Yes, sir.
Hata ikwambia kuna pesa, Niletee huyo mtu hapa, mimi mwenyewe nitadili na yeye.
Yes, sir. Yes, sir.
Nikikutuma kwa mission yangu, nataka uniletee huyo mtu.
Yes, sir.
Sitaki umeenda nikwambie ni uniletee ule mtu, unaniambia tu ule mtu ameenda, ako kazi, alikimbia, akaenda ushago. Kazi yangu sifanyangi hivyo.
Yes, sir.
Afande Mailu, kazi yangu sifanyangi hivyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Kazi yangu sifanyangi hivyo.
Yes, sir.
Afande DCI, kazi yangu mimi sifanyi hivyo.
Yeah.
Nataka nikikutuma ulete mission nimekutuma.
Yeah.
Alafu kuna malalamishi pia hapa. Mnatuma mwende mshike huyo mama, mnaenda mnashika uniform.
Sir.
Ni uniform ndio tunataka tushike ama tunashika huyo mama anadhulumu watoto?
Sir, I can explain. I can explain, sir.
Kazi yangu sifanyi hivyo.
Sir, I can explain.
Nataka nikikutuma ndio niletee yule mama, niletee huyo mama. Ana threaten watu area. Kila mtu ana complain. Ndio maana nimeletwa, ule naye amepelekwa Garissa huko. Aenda afanyie mchezo huko Garissa. Garissa hata zana huko. Garissa huko ni warrior. Ndio maana mimi nimekuja hapa. Mimi napenda kazi ifanyike. Kwa station yangu nataka kuwa kusafi.
Yes.
Nikikutuma Afande Mailu, enda uniletee watu watatu hapa. Niletee watu. Si kukutuma corruption ya pesa.
Yes, sir.
Umesikia afande?
Yes, sir.
Kazi yangu sifanyi hivyo.
Yes, sir.
Kazi yangu ni straight.
Yes, sir.
Nataka mshike wa madam mniletee hapa.
Yes, sir.
Na unawapatia leo leo. By saa 10, saa 11 mwisho.
Tutajaribu. Yes, sir.
Nataka uniletee mama hapa.
Yes, sir. Yes, sir.
Endelea ongea.
Sina kitu cha kuongezea na hope tutafanya kazi ilivyo na we are here to assist each other, sir.
Na wewe kabla uingie hapo ulikuwa wapi?
Sir, nilikuwa nimetumwa mission nyingine na huku Mandera, sir.
Oh, Mandera.
Ndio nikaletwa huku sir tusaidiane.
Na Afande Mailu ulikuwa wapi before uingie hapa?
Mimi nitoka pande ya Nyeri.
Nyeri. Na huyo OCS alikuwa kabila gani huyo alikuwa hapa kabla niingie hapo?
Niko pande ya Nyeri. Was that guy Kikuyu?
Yeah.
Alikuwa Kikuyu.
That guy was a Kikuyu, yes, sir.
Oh, so mlikuwa mnakula naye pesa?
No, sir.
Eh?
No.
Amini Afande Mluya, OCS Mluya, sipendi pesa.
Yes, sir.
Napata kazi yangu ifanyike. Station nikikupanga hiyo venye nimekupanga hivyo ndo nataka.
Yes, sir.
Nikikwambia toka na hii gari, enda uleta watu nataka. Nataka hii route tusafishe.
Yes, sir.
Nataka kuwa kusafi.
Yes, sir.
Patrol wewe ndio utakuwa unaenda.
Yes, sir.
Na huyo afande.
Yes, sir.
Na nataka kwa hiyo gari mnijazie watu mniletee.
Yes, sir.
Sir, I want to explain something, sir.
Si sawa?
There is something you've just said about the uniform, which was being used by some of the, I think Officer George, who is now among us the suspects wenye DCI Godfrey amemanage kuarrest.
Sawa, please.
Alikuwa anapea some guys huko nje ambao walikuwa wanatumia kwenda kwa uniform. Haikukuja kwa sababu eti oh, sijui nini. Uniform imekuja tukiwa in the line of duty, ndio tumerealize kuna uniform inatumika tukiwa kwa hiyo mission ya Liz, tumerealize uniform kuna hivyo inatumika.
Some of our police attire, sir.
So tulikuwa tunadhani, so sisi tukadhani uniform inatumika wapi? Kusaidia Liz kufanya vitu zake, lakini tulirealize uniform ilikuwa inatumika tu. Mtu anaitwa George alikuwa anapea watu wengine magaidi wenzake, alikuwa amerecruit.
Anapea watu wengine wanaenda wanatumia kudanganya watu kwa kijiji.
Aya, sasa mimi ile swali nataka nikuulize kwa uniform.
Yes sir.
Si uniform ilikuwa mnaenda kushika.
Yes sir.
Tulikuwa tunatafuta wa mama na magaidi wengine. Au ndio tulikuwa tunataka, si uniform. Uniform hiyo tutashona. Uniform tutanunua, ni serikali italeta.
Yes, sir.
Sir,
Lakini nataka sasa tufuate huyo mama tumshike.
step by step, that madam will be in custody soon, sir, because so far the guy mwenye alikuwa barrier naona ndio huyu amekula transfer, amesema ameenda sijui Garissa.
Na mmesikia sasa huyo mama ako area gani huku? Kama venye mna patrol.
Tunafuatilia, tunajaribu kufuatilia vile tu nilikwambia.
This one can give me more information.
Huyu mama ako na watu wenye ameegemea na ni kama ile pesa ako nayo ndio inamsaidia. Juu mara mingi tulipata ako na nyumba mingi sana. Unaenda kwa hii nyumba unasikia hii nyumba ni yake, unamtafuta unamkosa. So kumekuwa na hizo changamoto kidogo, lakini kenye nakuhakikishia, sababu hiyo mission mimi ndio nilianza na najua venye naenda. I'm very sure lazima tutamshika. Kenya nashukuru venye umekuja na nimesikia venye umeelezea, at least nitapata nguvu kwa sababu nitapata nguvu sababu kitu ninajua ati nikipata mtu ananisupport mimi niko sawa kufanya kazi.
Mimi nataka kazi. Nataka kazi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love